Ili jambo zito, si ndio? Haya, hebu niambie dada yangu, wewe ungelikuwa ndio Makonda, yaani watekaji au wale waliokuwa na ugomvi na yule waliyetekwa wako mtaani kwa zamana, eneo mloko mnagombania ambao nyinyi mnasema mlipewa haki, wao wameshaendeleza na wamejenga. Ndugu yako aliyetekwa au mume wako hajulikani alipo, polisi wanaendelea na upelelezi. Sasa wewe ungekuwa mimi, ungenishauri nifanyeje? Dadangu, wewe ungenishauri nifanyeje?
Tumekuchagua kukuongoza mheshimiwa, naamini katika hili utatuongoza vyema. Naomba nikukabidhi unishughulikie swala langu, sina maamuzi.
Hasa RPC, hebu sikiliza. Hebu vaa viatu vyangu.
Sawa.
Kwamba watu wanaohisiwa kuwa ndio waliokuwa na mgogoro, watu waliokuwa na mgogoro.
Ndio.
Kama mimi nigombane na wewe, afu kesho watu wasikuone wewe, maana mimi si nitakuwa niko answerable.
Ndio.
Sasa mnaniachiaje wakati wewe hujapatikana? Yaani mnaniachiaje mimi wakati mtu niliyekosana naye hajapatikana? Mnanipaje dhamana wakati ushahidi wa okay. Kwa hiyo hapo wao hawana kesi manake.
Hapana, Mheshimiwa Mwenezi. Sisi jeshi la polisi tulichunguza tukawa na ule ushahidi wa kimazingira. Tukapeleka jalada NPS kwamba sisi tunaona.
Alafu ukisema NPS hawa hawaelewi.
Kwa mwendesha mashtaka wa mkoa. Tulipeleka kama jeshi la polisi maoni yetu yakatoka maelekezo.
Sasa hili jambo lina kitu kinaitwa public interest.
Ndio.
Watu hawa wamemshuhudia Daktari Samia akiwa ni mama wa maliziano. Mama ambaye amewatoa mpaka watu waliofungwa kujenga amani. Nyinyi mnajengaje amani ya hii familia? Unajua tunamwangalia rais wetu anavyofanya kazi, si ndio? Anavyofanya kazi lazima na sisi tushuke huku chini. Yaani majamaa yako mtaani yameenda kuvamia na lile eneo, yanajenga, yanafungua na kiwanda. Isitoshe yataalika na watumishi wa serikali wakakifungua hicho kiwanda. Lakini pale kuna damu ya mtu inalia. Hivi Biblia nasoma peke yangu jamani? Qur'ani nasoma peke yangu jamani? Vitabu vyetu vyote vitakatifu vimetukataza dhuluma. Lakini utashangaa linaalika viongozi wa serikali na wanaenda pale. Na wakifika pale tunakupongeza sana ndugu yetu. Kumbe pale waliposimama kuna damu ya mtu anafanya nini? Biblia inaniambia itakufaidi nini upate ulimwengu wote alafu ukose ufalme wa Mungu. Nilipomsikiza mara ya kwanza udada, mimi nimeshindwa kuendelea pale Tinde, nikajikuta nalia. Mpaka nimeona hii kazi kuwa ni ngumu. RPC, ongea tena na IGP.
Ndio.
Leo mimi nataka majibu.
Sawa.
Mimi msemaji wa chama.
Sawa.
Leo nataka majibu. Tunataka haki. Kama huyu dada na familia yake wana makosa, basi waadhibiwe kwa makosa, lakini sio kuvunja haki yao. Wanatakiwa wajue ndugu yao yuko wapi. Na wale waliokamatwa, paketi simu inapatikana kwa wanafunzi, afu inaishia hapo hapo kirahisi hivyo tu. Haya, dada yangu, sisi Chama cha Mapinduzi tutakuwa na wewe mpaka tujue haki yako iko wapi.